Basi wapenzi watazamaji wangu, mahali popote ambapo mupo, nawasalimia katika jina la Yesu. Leo tunaenda kuzungumzia ama mada yetu ni kuhusiana na wale watu wameacha kufuata njia ya ukweli ya Mungu aliye hai, wakafuatana na mambo ya duniani ambayo hayana uzima wowote, mambo ambayo hayana mwelekeo, mambo ambayo hayatawasaidia, ambapo tumeisoma katika Biblia. Ukweli huu wa Biblia ndio utakuweka huru kweli kweli. Wacha tusome Warumi 1:18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Ghadhabu hii ya Mungu imeshuka. Sasa wengine hata kuna uwezekano mkubwa sana, wengine wamegeuza hii ikawa kinyume na vile tunavyoisikia Biblia ikisema yenyewe. Ghadhabu hii ya Mungu imeshuka kwa wale wanageuza ukweli wa Mungu kuwa uovu, ukweli wa Mungu kuwa uongo. Ghadhabu ya Mungu imeshukia watu hawa kutoka mbinguni. Mungu ameshusha ghadhabu yao kwao, kwa maana wamegeuza ukweli wa Mungu wakafanya kuwa uongo na kufanya vitu zingine si za kwa. Wacha tusome tukiendelea chini. Inasema namna gani? Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na maonyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakafunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Unasikia maneno haya mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza kwa sasa. Ujumbe huu ni kuweka ukweli bayana, kuweka maneno yote ya ukweli bayana, kuyaweka wazi ili mkapate kuyashika na kuelewa na kuweza kubadili mawazo yenu. Kama mlikuwa mmeweka mawazo yenu kwa viumbe, kama mlikuwa mmeweka mawazo yenu kwa vitu mbalimbali. In fact, watu wengi katika dunia hii, katika maibada, ibada nyingi za watu, kwa zile tunazoziona kwa sasa, kuna zingine wanaweka mifano ya watu, kuna zingine wanaweka mifano ya nyoka, kuna zingine wanaweka mifano ya malaika, kuna zingine wanaweka mifano ya ng'ombe, kuna zingine wanaweka mifano ya watu. Sasa for example, ukienda pale njiani ukitembea hivi, utaweza ona kanisa limewekwa picha ya bwana na mke, bwana na mke, yani bwana na mke, alafu chini yake ni kanisa, ama ndani yake wanaweka sana sana, wanaweka kwa mlango ama signpost pale kwa njia inakupea direction mahali unaenda. Wanaweka picha ya mume na mke, alafu wanakuambia kanisa fulani. Alafu lingine unaenda unapata picha ni ya mwanamke ambaye hakuna mtoto. Wengine wanasema ni Maria ambaye alafu wanakuambia pale chini ama kule ndani ni kanisa. Wengine wanakuambia ni mtume fulani. Katika Biblia tuko na mitume 12 wa Yesu. Wengine wanakuwekea mitume wale, alafu chini yake wanakuambia kanisa. Wengine wanakuwekea ng'ombe.
minyama. Sasa pale chini yake kwa mlango wanakuambia ni kanisa. Wengine wanakuwekea umbwa, ama wengine wanakuwekea mifugo, ama wengine wanakuwekea malaika, alafu kisha wanakuambia pale ndani ni kanisa. Sasa vitu kama hivi Mungu aliyetuumba, wacha nirudie hii mstari wa nini usikie kama hayo mambo nimekuambia ni kweli. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye njia ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika wakaubadili utukufu. Sasa hii ndio unataka usikie vizuri, ni 23 chapter 1 verse 23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama. Unasikia hii? Na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakafunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake, sikiliza hapa sasa, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke na ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa unaona mambo haya, ndio unashindwa ni vitu gani hizi zinakula watu, ni mambo gani haya yanaleta shida katika dunia tunayoishi sasa. What is the problem? Where the problem came from? Who brought this problem into the world? Nani alileta hii shida? Nani alileta shida? Nani ndiye shida? Jameni, nani ndiye shida? Mambo haya tunayaona sasa, nani ndiye shida? Kiongozi mmoja mkubwa sana wa kanisa kubwa sana hapa duniani alitetea sana wale wanaume wanataka kuona waume kwa waume. Nani alileta haya maneno? Yalianzia wapi? Na ni kwa nini yapo kwa sasa? Kwa sababu walipoanza kuenda kinyume na Mungu na kuabudu vitu vingine, Mungu aliwaacha. Sasa alipoacha, ndio watu wakaanza kujiingiza kwa mambo kama haya mnayasikia hapa. Ndugu zangu watazamaji, miungu ipo na uchunge sana mahali unaenda, usije ukawa unaabudu hizi vitu. Uwe mwakili. Katika 1 John 4 verse 1 inasema, chunguzeni roho kama kweli imetokana na Mungu. Roho wa Mungu hapo na roho wa shetani pia hapo. Ndio huyu anawafanya watu kumwabudu miungu na viumbe na vitu, mpaka watu wengine wanaabudu miti jameni. Wanaita mugumo miti. Muti siku gani muti uwe Mungu jameni? Watu wamechanganyikiwa mpaka sasa hawajui yenye wanafanya kabisa. Kule chini sehemu za Nyanza mlisikia kuna nyoka kubwa sana ilipatikana pale. Watu wakawa wanaenda kuiabudu, wanaipelekea sacrifice, wanaipatia mbuzi, wanafanya nini? Watu wamefanya vituko, watu wangu, mpaka sasa unashindwa kuelewa shida ni nani, who is the problem. Lakini mwenye shida wakati wote anajulikana ni mwanadamu. Mwanadamu ako na shida.
Hata wakati Yesu amekuja, amekufa kwa ajili yako, amekufia dhambi zako, bado wewe unaendelea kubaki tu mwenye shida. Jameni, mambo haya tutayaficha mpaka lini? Tutakaa kimya mpaka siku gani? Hatuwezi endelea tena. Tumeamua sasa tuyaseme mambo haya. Aliye wa Mungu ataokolewa, asiye wa Mungu ataendelea kupotea kabisa mpaka milele. Watu hawayapendi mafundisho. Watu wanapenda kudanganywa. Oh, kuna mafuta hapa, kunywa. Oh, nikupake mafuta. Oh, fanya hivi. Oh, fanya hivi. Oh, fanya vile. Jameni, hatuwezi fanya hivyo. Nunua kifagio, nunua kitambaa, nunua nini. Mumenunua vitu ile hali nyinyi ni vipofu, mko na macho na muoni. Vitu kama hizo tuchaambiwa kwa Biblia tufanye. We never told in the Bible. Hata ufanye nini huwezi pata mambo kama hayo. Nunua kifagio ndio ufagie mapepo itoke. Mapepo inatolewanga kwa jina la Yesu, sio vifagio, my friend. Watu wameabudu sanamu miungu mpaka wamechanganyikiwa. Sasa ukweli hawaujui, hawana, hawajui iko wapi. Wao wenyewe wamejifanya wenye akili sana. Ndio tumesoma hapo. Watu wanajifanya wenye akili, ndio wako na akili mingi, lakini wamepotea na akili zao. Wamegeuza ukweli wa Mungu kuwa uovu. Na kuanza kufunza watu uovu wa kidunia. Oh, soma sana, fanya, pata PhD. Hizo ma PhD zako na diploma zako na hizo vitu uko nazo zote, kama una Yesu, wewe na hizo vitu zako jehanamu. Faida kubwa ni kuwa na Yesu na umtii. Wacha kuabudu miungu, wacha kuabudu sanamu, wacha kuabudu malaika. Mwabudu Mungu peke yake. Mwabudu Mungu peke yake. Alisema usifanye sanamu ya kitu chochote mbinguni, duniani, ulimwenguni, chini ya maji, ndani ya maji. Usiwahi kufanya sanamu ya aina yoyote ya kitu. Malaika, Yesu, Mungu Baba, Roho na vitu zingine. Usiwahi fanya sanamu ya kitu chochote na ukavisujudia. Mungu ni Mungu wa hasira. Akiamua mara moja kwa kufunga na kufungua, nyote mtakauka na mtakufa milele. Lakini kwa ajili ya huruma wake na huruma wa mwanaye Yesu Kristo, ili zote tufikie wokovu. Kwa hivyo ndugu yangu, kama ulikuwa kwa hiyo njia, badili miendo sasa. Soma hii Biblia. Kama ulikuwa na pande hii, sasa badili njia hii, anza kwenda pande nyingine. Yeah? Msiwe wapenda pesa, msiwe wanyang'anyi, msiwe wauaji. Ni mambo mengi, lakini siku hizi hayo hayatiliwi maanani. Watu wanajipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Watu wanajipenda sana, hawapendi marafiki zao, hawapendi jirani zao. Watu wanapenda pesa sana kuliko kumpenda Bwana Mungu. Kila mahali ukisikia watu wanaanza mambo ya injili kuabudu, lazima pesa italetwa. Oh, pesa, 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 mpaka orodha inatengenezwa ya kuonyesha umetoa ama hujatoa. Iweni makini, mambo haya si mchezo. Soma Biblia, wacha kuisoma kama gazeti. Soma Biblia vizuri na utakuja kuelewa mambo hayo yote. Kwanza usome Warumi 1, 2 na mlango wa 3. Utasikia vile Roho wa Mungu kwa Paulo anazungumzia kanisa. Analiambia kanisa nini? Sina mengine mengi ya kuongezea zaidi hayo. Mubarikiwe sana. Mimi ni Isaac. Nawapenda sana, nawaletea neno la Mungu lenye uhai, ili yeyote atakayeamini na kumwamini Yesu na ampokee yeye, huyo Yesu ampee uzima na Roho wake ataweza kumfundisha mambo mengi. Barikiwe sana.